الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، صلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين والتابعين لهم بإحسان إلى يوم الدين. اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا وزدنا علما نافعا. قال رحمه الله: الحديث 39 عن ابن عباس رضي الله عنهما أن رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم قال: إن الله تجاوز لي عن أمتي الخطأ والنسيان وما استكرهوا عليه. حديث حسن رواه ابن ماجه والبيهقي وغيرهما. Hii ndiyo hadithi ya majlisi ya leo, hadithi ya 39 min al-arba'ina an-nawawiyya. Ni hadithi fupi lakini imebeba ujumbe mzito, bali baadhi ya wanasheria wanasema hadithi hii inafaa kuitwa nusu ya sheria. Anasema Ibn Hajar al-Haytami alayhi rahmatullahi ta'ala, wa huwa, na hii hadithi, amun naf'i, manufaa yake ni makubwa, liwuqu'i thalatha fi sairi abwab alfiqhi, kwa kuwa mambo matatu yaliyotajwa kwenye hii hadithi yanaingia kwenye milango ya fiqhi. Adhimu alwaqi yasluhu an yusamma nisfu sharia, inafaa hadithi hii kuitwa nusu ya sheria. Al-Imam an-Nawawi alayhi rahmatullahi ta'ala anasema hadha alhadith ishtamala ala fawaida wa umura muhimma, na hadithi hii imebeba faida na mambo muhimu. Law jumi'at balaghat musannafan la yahtamiluhu hadha alkitab, lau zingekusanywa hizo faida na mambo muhimu yaliyobeba na hadithi hii, lingetoka jitabu kubwa tofauti hata na kitabu hiki cha Al-Arba'ina An-Nawawiyya. Haya ni maneno ya baadhi ya wanachuoni kuonyesha nafasi na umuhimu wa hadithi hii ambayo maneno yake yanaonekana ni haba, yanaonekana ni qalili. Lakini tuifasiri hadithi kwa mukhtasari, kisha tuje kwenye hivyo vipengele vitatu pia kwa mukhtasari, tuelezee na tushereheshe kwa mujibu wa maneno ya wanachuoni kipengele baada ya kingine. An Ibn Abbas radhiyallahu anhuma, inasimuliwa kutoka kwa Abdullah ibn Abbas, radhi za Allah zimfikie Abdullah pamoja na babie Abbas, anna Rasulullah sallallahu alayhi wa alihi wa sallama qal, anasimulia kuwa mtume wa Allah sala na salamu zimfikie anasema, inna Allaha, hakika Allah mtukufu aliyetukuka, tajawaza li an ummati, amewasamehe kwa sababu yangu umma wangu haya mambo yafuatayo: alkhata, makosa, wanisyana, na kusahau, wamastukrihu alayhi, na mambo walioyafanya kwa kukirihishwa, kutwezwa nguvu. Hadithun hasanun, hadithi hii ni nzuri. Rawahu Ibn Majah, anaipokea Ibn Majah, wal Baihaqi, pamoja na al-Imam al-Baihaqi, wa ghayruhuma, na wengine tofauti na hawa. Al-Imam Ibn Majah hadithi anayepokea kwenye mlango wa talaka, babu talaqul mukrahi wan-nasi, wakati anazungumzia talaka ya mtu aliyekirihishwa, bimaana aliyelazimishwa kutaliki, wanasi, na talaka ya mtu aliyetoa kwa kusahau. Kasahau nini? Maelezo yapo. Lakini vile vile anayepokea hadithi hii Ibn Hibban katika sahihi yake, na al-Imam al-Hakim kwenye Mustadrak, na al-Imam ad-Daraqutni, na Ibn Rajab al-Hanbali alayhi rahmatullahi ta'ala katika sanadi ya al-Imam ad-Daraqutni akasema hadha isnadun sahihun fi dhahiri al-amri wa ruwatuhu kulluhum muhtajjun bihim fi sahihaini. Hii ni hadithi ambayo dhahiri ya isnadi yake ni nzuri na wapokezi wote wanatumika vile vile katika wapokezi wa sahihi mbili, Sahihu al-Bukhari Na Sahih Muslim. Ameyasema haya Ibn Rajab al-Hanbali kwenye kitabu chake ambacho ni sherehe pia ya 40 an-Nawawiyya, kinajulikana kwa jina la Jami'ul Ulumi wal Hikam. Mpokezi au msimuliaji wa hadithi hii ni Abdullah ibn Abbas radhiyallahu anhuma, waqad sabaqat tarjamatuhu, na hakika maelezo yake yametangulia kwenye baadhi ya hadithi zilizotangulia ambazo zimepokelewa na yeye Abdullah ibn Abbas, ya ghulam inni uallimuka kalimat. Tumeelezea katika hadithi hiyo sehemu fupi katika historia ya Abdullah ibn Abbas, na inatosha kutambua kwamba Abdullah ibn Abbas ni kiigizo kizuri kwa wale ambao wana nia kweli ya kuitafuta elimu, kwa sababu Abdullah ibn Abbas radhiallahu ta'ala anhuma, Bwana Mtume anafariki yeye bado ni kijana wa umri wa miaka 13 mpaka 14, lakini ni katika masahaba top 7 ambao wamefundisha hadithi zaidi ya 1000. Katika hao yumo pia Abdullah ibn Abbas radhiallahu anhuma. Sasa utastaajabu ikiwa Bwana Mtume alayhi salatu wassalam anafariki na Abdullah ibn Abbas bado yuko katika umri wa kubaligh, lakini hii ilmu kubwa aliipata wapi? Zaidi ya dua aliombewa na Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam, lakini pia alikuwa na jitihada, alikuwa na jitihada binafsi, hakuwa nyuma katika kuitafuta elimu, katika kujifunza, na hakukata tamaa. Ndio maana akaingia katika safu ya wanachuoni ambao ni masahaba wa Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Bali tulieleza kwamba ilifika wakati Abdullah ibn Abbas radhiallahu ta'ala anhuma akawa anaonewa gere na watu wazima katika utawala wa Umar ibn al-Khattab radhiallahu ta'ala anhu. Alikuwa anapenda kukaa na wasomi wanazuoni ili wamshauri katika mambo mbalimbali ya kielimu, pamoja na kwamba naye ni msomi, lakini msomi anapokabidhiwa jukumu fulani, naye anahitajia wasomi wenzake wamshauri, maana wanaokuzunguka wanakuona zaidi katika utendaji kuliko unavyojiona wewe mwenyewe. Ilikuwa hii ndio desturi ya watawala wa Kiislamu katika watu wanaojumuika nao na watu wa karibu wao ni pamoja na wasomi, ili wanapotaka kufanya jambo anachukua ushauri pia kwa mwanachuoni kwa mujibu wa sheria kwamba hili lifanye, hili usilifanye halifai, na hili unalolifanya sheria inashauri ufanye kwa namna 1, 2, 3, 4. Kwa hiyo Abdullah ibn Abbas alikuwa bado ni kijana mdogo, lakini masha Allah ni bahari katika bahari za elimu na maarifa. Umar ibn al-Khattab katika wale watu wake wa karibu miongoni mwa wasomi alikuwemo pia Abdullah ibn Abbas radhiallahu ta'ala anhuma. Wazee wakapata nongwa kwamba inakuwaje sisi watu wazima unatuleta kwenye majlisi yako unatuweka na mtoto huyu, ili hali sisi tuna watoto kama huyu na wengine zaidi ya huyu katika umri. Maana yake ni kwamba tutolee huyu mtoto, tubaki tu watu wazima. Abdullah ibn Abbas kweli alikuwa ni mtoto kwa umri, lakini alikuwa ni mtu mzima kwa maarifa, na umri halisi ni umri wa usomi na maarifa. Wa inna kabira alqaumi la ilma indahu saghirun idha iltafat alayhi almahafilu. Alichofanya Umar ibn al-Khattab siku moja amewakusanya wale wasomi akawapa mtihani wamtafsirie suratu an-Nasr, idha jaa nasrullahi wal fath wa ra'aita an-nasa yadkhuluna fi dinillahi afwaja fasabbih bihamdi rabbika wastaghfirhu innahu kana tawwaba. Tafsiri ya sura hii takriban kila mmoja wetu hapa anaijua. Inapokuja nusra ya Allah na ufunguzi, ukaona watu wanaingia kwenye dini makundi kwa makundi mpaka mwisho. Ni tafsiri ya kawaida hii. Kwa hiyo wazee wote wakafasiri tafsiri hii, lakini ulipofika wakati wa Abdullah ibn Abbas radhiallahu anhuma, alipoulizwa nawe unasemaje, yeye akaenda tofauti, akasema sura hii ni tangazo la kifo cha Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Taban tulishawahi kueleza mantiki ya hii maana aliyoichukua Abdullah ibn Abbas, lakini ya shahid ni kwamba baada ya kueleza hivyo Umar ibn al-Khattab akasema hiki alichokieleza bwana mdogo huyu ndicho ambacho mimi nakitambua. Na wazee kweli walipiga saluti kusema huyu ni dogo katika umri, lakini kwenye maarifa Ni moto wa kuotea mbali. Abdullah ibn Abbas. Kwa hiyo awe ni mfano kwa wale ambao wamekata tamaa, hata kwa watu wazima, kwamba haiwezekani kusoma, haiwezekani kujifunza. Hapana, inawezekana. Kinachotakiwa baada ya taufiki ya Allah subhanahu wa ta'ala ni jitihada. Usichoke katika njia ya kuitafuta elimu. Ni wangapi katika watu wazima ambao walijifunga vibwebwe wakajitahidi katika kuitafuta elimu, leo ni watu wengine wanaashiriwa kwa vidole vya fahari. Hadithi inasimuliwa na Abdullah ibn Abbas radhiallahu anhuma anna Rasulullah sallallahu alayhi wa alihi wasallam qal, kuwa mtume wa Mwenyezi Mungu swala na salamu zimfikie anasema, inna Allaha, hakika Allah subhanahu wa ta'ala, tajawaza ay afa, amesamehe. Hakika Allah subhanahu wa ta'ala amesamehe, li ajli wa ta'dhimi amri, kwa sababu yangu na kwa kuidhihirisha heshima yangu kwa umma na kuiinua hadhi yangu kwa watu, an ummati, umma wangu. Yani Allah kwa heshima ya mtume Muhammad alayhi salatu wasalam na kumpa hadhi mtume alayhi salatu wasalam, amewasamehe umma wa mtume Muhammad alayhi salatu wasalam mambo yafuatayo. Tunaelewana eh? Allah subhanahu wa ta'ala ametoa msamaha kwa umma wa mtume Muhammad alayhi salatu wasalam kwa kulinda makana na heshima na ile hadhi aliyompa bwana mtume Muhammad alayhi salatu wasalam, ni kama vile shafaa fulani. Na umma unaokusudiwa hapa ni ummatul ijaba, kwa sababu umma wa bwana mtume Muhammad alayhi salatu wasalam umegawanyika sehemu mbili kuu, ummatud da'wa na ummatul ijaba au ummatul istijaba. Watu wote kuanzia alipotumilizwa bwana mtume alayhi salatu wasalam ni umma wa mtume Muhammad, wote muslimuhum wa kafiruhum, Waislamu na wale wasiokuwa Waislamu, wote ni umma wa mtume Muhammad alayhi salatu wasalam. Lakini umma huu umegawanyika sehemu mbili. Kuna wale waliomkubali mtume wakamwamini, kumfuata na kumsadikisha, hawa wanaitwa ummatul ijaba, yani umma ambao tayari wameikubali da'wa, Waislamu. Kuna wale ambao bado hawajaingia katika Uislamu lakini wapo katika umma wa Mtume Muhammad alayhi salatu wasalam, hawa wanaitwa ummatu da'wa, umma ambao bado unahitajia da'wa na kulinganiwa. Kwa hiyo mara nyingine neno umma, hususan unapozungumziwa umma wa Mtume Muhammad alayhi salatu wasalam, inawezekana ukakusudiwa umma wote, almuslimu walkafir. Na mara nyingine unazungumziwa umma unaokusudiwa ni hawa waliomwamini na kumfuata Rasulullah sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Kwa hiyo neno umma fi hadha alhadith, umma unaokusudiwa ni ummatu alijaba, wa hiya kullu man amana bihi sallallahu alayhi wa alihi wasallam wastajaba lida'watihi. Na anaingia katika huu ummatul ijaba ni kila aliyemwamini bwana mtume Muhammad alayhi salatu wassalam na akaipokea da'wa yake. Kwa hiyo hata wale ambao wanafuata mila za waliotangulia min alyahudi wan nasara, madamu wanaishi kuanzia zama alizotumilizwa mtume ila yaum alqiyama, hao ni ummatu Muhammad. Hata kama da'wa wataikataa, wanabaki kuwa ni ummatu da'wa, lakini da'wa inawahusu na wana wajibu wa kumwamini bwana mtume Muhammad alayhi salatu wassalam, hata kama kuna vitabu na mafundisho wanayang'ang'ania kwamba sisi tunafuata Biblia, sisi tunafuata Taurat. Madamu bwana mtume Muhammad alayhi salatu wassalam ameshatumilizwa, Taurati inatakiwa iwekwe pembeni, Injili inatakiwa iwekwe pembeni, tubaki tunaviamini tu hivi vitabu kwamba ni vitabu vya Allah waliteremshiwa fulani na fulani, lakini kitabu ambacho tuna wajibu wa kukifuata ni Al-Quran Al-Karim. Ndio maana aliwahi kusema bwana mtume Muhammad alayhi salatu wassalam, haitamfikia da'wa yangu yoyote katika Mayahudi au Manasara alafu akaniamini, isipokuwa Allah atamlipa mara mbili malipo ya kukiamini hicho kitabu kilichotangulia kama ni Taurat au Injili, na malipo ya kuiamini Quran, kitabu alichoteremshiwa bwana mtume Muhammadin sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Inna Allah tajawaza li an ummati, hakika Allah amesamehe kwa ajili yangu, amewasamehe umma wangu haya yafuatayo. Jambo la kwanza ambalo tumesamehewa umma wa mtume Muhammad alayhi salatu wassalam, al-khata'u.
Al-khata maana yake Kiswahili unafasiri makosa. Hatia. Hizo lugha za kipolisi. Al-khata. Lakini hii khata si ile ambayo kinyume chake ni kupatia. Sawa sawa? Kwa sababu kukosea kinyume chake kupatia. Sio hiyo, sio khata hiyo. Hii ni khata ambayo kinyume chake ni makusudi. Kinyume cha makusudi ni nini? Bahati mbaya. Basi tuifasiri hii bahati mbaya. Lakini tuelewane vizuri pia kwenye hiyo bahati mbaya. Wa bil mithali yattadhihu al maqal. Yani tukija kwenye as-sawabu wal khata, sawa na kile ambacho si sawa. Panapokuwa na amri na katazo, tuje kwenye katazo, msizini. Sawa ni kuacha kuzini. Ambacho si sawa ni kuikaidi hii amri mtu akazini. Kwa hiyo makosa tuliyosamehewa si makosa ya mfano huu. Haya mpaka uyaombee msamaha. Sawa sawa, kuna amri ya Allah, katazo la Allah, umelifanya hilo katazo, hili linaitwa kosa, lakini silo linalokusudiwa hapa. Kosa hili ili usamehewe ni lazima uliombee msamaha. Lakini hapa tunazungumzia yale makosa ambayo tayari yana msamaha. Kwa hiyo makosa yanayokusudiwa ni yale ya bahati mbaya kama tulivyoeleza. Kwa maana gani? Mfano unawinda huko maporini huko. Tuanze na huu mfano mgumu. Una gobore, bunduki au mfano wake, umemuona mnyama ukamlenga kabisa. Wakati umefyatua risasi akakatiza binadamu ambaye ni maasumu damu. Baada ya kuwa risasi ikamuue yule mnyama, ikamuua binadamu. Ukiulizwa mbona umemuua mwenzako, sema sijakusudia, bahati mbaya. Hii ndio inaitwa al-khata. Sijui kama tumeona tofauti. Bimaana kiasili ni kosa, lakini si kosa ambalo ulikusudia ulifanye. Tofauti na hili la uzinifu tulilitaja. Unaona kwamba ni kosa na umezini, ukiulizwa uwezi ukasema bahati mbaya. Bahati mbaya kivipi wakati kuna maandalizi marefu mpaka umeingia kwenye hayo madhambi, alafu unakuja kutuambia bahati mbaya? Hii sio bahati mbaya, hii makusudi. Kwa hiyo makosa ambayo umma wa Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam tumesamehewa ni makosa ya aina hiyo, hayo makosa ya bahati mbaya. Tuyakamilisha haya mambo matatu, alafu tutakuja kutoa vipengele vya sherehe ambavyo vinayakusanya yote. Wanisiana, lakini katika yale tuliyosamehewa ni yale tuliyoyafanya kwa kusahau. Kwa mfano kama ilivyokuja kwenye hadithi ya Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wa alihi wasallam, tunajua katika yale ambayo ameharamishiwa mtu aliyefunga ni pamoja na kula na kunywa. Lakini ikitokea mtu amesahau akala au akanywa, Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam anasema man nasiya wa huwa saim fa akala au shariba falyutimma sawma fa innama at'amahu Allahu wa saqahu. Yoyote ambaye ataamka akiwa amefunga kwa kusahau akala au akanywa, basi pale anapokumbuka aache kula au kunywa na akamilishe funga yake, na hiyo funga hata kuja kuilipa. Kwa nini? Fa innama at'amahu Allahu wa saqahu, kwa kuwa aliyemsahaulisha ni huyu aliyemuumba, basi kamsahaulisha ili apate fursa ya kumlisha na kumnywesha. Kwa hiyo tumesamehewa yale ambayo tutayafanya kwa kuyasahau. Hapa kuna masala pia atakuja tuyajadili, ijapokuwa ni masala ya kifiqhi, yana ikhtilafu za wanachuoni, lakini tutayaparaza. Tumetaja mfano wa mtu aliyefunga akasahau kuwa amefunga, akala au akanywa. Lakini mara nyingine watu wanalipanua hili swali, Kwamba huyu aliyefunga akasahau kwamba amefunga akafanya tendo la ndoa na mkewe, mpaka anakuja kumaliza ashaoga janaba ndo anakumbuka eti kwamba alifunga. Yuko serious huyu? Tutakuja kuyazungumza. Lakini kuna yule aliyesahau kuchinja wakati au kusema bismillah wakati anachinja, na tulivyoelekezwa na Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam tuseme bismillah wakati tunachinja na mfano wa hayo. Kwa hiyo la pili ambalo tumesamehewa umma Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam, an-nisyan, ni kusahau. Jambo la tatu, wa mastukrihu alayhi, na yale tuliyoyafanya kwa kukirihishwa, kwa kutezwa nguvu, kwa kulazimishwa kwa mabavu, kiasi ambacho usipofanya basi madhara yake ni makubwa zaidi kuliko kufanya. Haya pia tumesamehewa. Bali imefikia Allah subhanahu wa ta'ala kutoa ruhusa mtu kutamka maneno ya kufur pale ambapo kabananishwa, na ili atoke salama ni lazima atamke hayo maneno. Mfano amkane Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam au mfano wa hayo. Ikiwa hakuna namna ili atoke salama afanye hivyo, basi ipo ruhusa madamu yatakuwa ni maneno yanayoishia kwenye ulimi, lakini moyo wake umetuwaa na umejaa imani. Man kafara billahi min ba'di imanihi illa man ukriha wa qalbuhu mutma'innun bil iman walakin man sharaha bil kufri sadra fa alayhim ghadabun min Allah. Hapa pia litakuja swali jingine katika kukirihishwa. Inawezekana umelazimishwa umuue mtu mwingine na usipomuua unakufa wewe. Kwamba umeshikiwa silaha, bunduki au mfano wake, muue fulani, na wewe umepewa silaha, muue fulani, usipomuua tunakuua wewe, si umekirihishwa? Je, inafaa umuue? Tutaona katika majadiliano na faida kwa mujibu wa maneno ya wanachuoni. Haya ni mambo matatu: al-khata wan-nisyan wa mastukriha an-nasu alayhi. Haya matatu yaliyoelezwa kati ya mengi, kwanza yanaonyesha fadhila za Allah subhanahu wa ta'ala juu ya umma wa Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wa alihi wasallam, na kiasi gani Allah subhanahu wa ta'ala kaupendelea huu umma kwa kuondolea mengi katika mazito ambayo wenzao walioishi kabla yao, yani walioishi kabla ya umma Mtume Muhammad alayhi salatu wasalam walikuwa na mazito mengi, lakini Allah akawafanyia kuwa huo ndio mtihani wao na hayo ndiyo majaribio yao. Lakini sisi umma Mtume Muhammad alayhi salatu wasalam, kwa rahma za Allah juu yetu, Allah akatuondolea mazito mengi sana. Miongoni mwa hayo ni haya matatu yaliyotajwa ndani ya hadithi, kati ya mengine mengi. Ukirudi ndani ya Qur'an kuna aya nyingi ambazo Allah subhanahu wa ta'ala anatubainishia kuwa sheria hii ameiweka katika namna nyepesi ili kila mmoja aweze kuitekeleza. Yuridu Allahu bikumul yusra wala yuridu bikumul usra. Akhraj al-Imam Muslim fi sahihi min hadithi Abi Hurairah radhiyallahu ta'ala anhu qala, Al-Imam Muslim amepokea kwenye sahihi yake hadithi ya Abu Hurairah anasema radhiyallahu ta'ala anhu, lamma nazalat ala rasulillah sallallahu alayhi wa alihi wa sallam, lillahi ma fi samawati wa ma fi al-ard wa in tubdu ma fi anfusikum aw tukhfuhu yuhasibukum bihi Allah fayaghfiru liman yasha wa yu'adhibu man yasha wallahu ala kulli shay'in qadir. Lillahi ma fi samawati wal ard, vilivyopo mbinguni na ardhini vyote ni vyake Allah, ndiye muumbaji na ndiye mmiliki. Wa in tubdu ma fi anfusikum au tukhfuhu, na ikiwa mtayadhihirisha yale yaliyomo nyoyoni mwenu au mtayaficha, yuhasibkum bihi Allah, Allah atakuhisabuni kwayo. Yani awali ilikuwa hata yale mawazo unayowaza pia unaandikiwa. Umemtusi mtu kimoyomoyo, unaandikiwa tusi kwa mujibu wa aya hii, wa in tubdu ma fi anfusikum au tukhfuhu yuhasibukum bihi Allah. Taban baadaye ilikuja ofa Inna Allaha tajawaza an ummati ma haddathat bihi anfusuha ma lam tatakallam au taf'al. Allah subhanahu wa ta'ala amewasamehe umma wangu mambo ambayo wanayawaza tu katika nyoyo zao, madamu hawajazungumza au hawajatenda. Lakini mwanzo kabla ya ofa hii palikuwa pagumu kidogo. Hebu jifikirie wewe, unafikiria mangapi ya ajabu ajabu ya madhambi, tena madhambi makubwa, kimoyomoyo tu. Sasa awali watu walikuwa wakileta mawazo yao, fikra zao za ajabu ajabu, wanaandikiwa madhambi. Lakini Allah baadaye akawafanyia takhfifu umma wake. Kwa hiyo anasema Abu Huraira radhiallahu ta'ala anhu, ilipoteremka hii aya, ishtadda dhalika ala ashabi rasulillahi sallallahu alayhi wa alihi wasallam, iliwapa wakati mgumu masahaba wa Mtume. Wakamwendea Mtume, wakapiga magoti mbele yake, wakasema ay Rasulallah, kulifna min al-a'mali ma nutiq, ewe Mtume wa Allah, kuna amali tumekalifishwa kweli tunaziweza, mfano wa swala, kufunga, jihad, kutoa sadaka, lakini imeteremka aya hii, haya hatuyawezi haya. Wa in tubdu ma fi anfusikum au tukhfuhu yuhasibukum billah, hii shughuli ya Rasulullah, tunawaza vitu vingi vingine vya ajabu ajabu kama binadamu. Bwana Mtume akawaambia alayhi salatu wassalam, aturiduna an taqulu kama qala ahlul kitabaini min qablikum sami'na wa asaina, mnataka mjibu kama walivyojibu wale waliopewa kitabu kabla yenu kwamba tumesikia na tumeasi? Mnataka kujibu hivyo? Bal qulu sami'na wa ata'na ghufranaka rabbana wa ilayka almasir. Aya imeteremka na kinachotakiwa kwenye ni utiifu. Kama Allah atawahisabuni kwa hayo mnayojihadithia nafsi zenu, semeni sami'na wa ata'na ghufranaka rabbana wa ilayka almasir. Allah, sisi kwako ni watiifu. Kama unatuhesabu kwa haya sami'na wa ata'na, lakini tunakuomba maghfira, tuko tayari, lakini tunakuomba maghfira. Qalu, wakasema sami'na wa ata'na ghufranaka rabbana wa ilayka almasir. Watu walipozoea kuisoma aya hii, baada ya hapo Allah akateremsha maneno yake, amana ar-rasulu bima unzila ilayhi min rabbih wal mu'minun kullun amana billahi wa malaikatihi wa kutubihi wa rusulihi la nufarriqu baina ahadin min rusulihi wa qalu sami'na wa ata'na ghufranaka rabbana wa ilayka al-masir. Masahaba hao. Kwa hiyo Allah akawasifia kwa ule utiifu wao. Baada ya kuonyesha utiifu, Allah akaondolea hiyo hukumu, la yukallifu Allahu nafsan illa wus'aha, hamkalifishwi zaidi ya uwezo wenu. Inaonekana kweli hili hamjiwezi kwenye hili. Laha ma kasabat wa alaiha maktasabat. Rabbana la tuakhidhna in nasina au akhtana. Allah anasema naam, nimewafanyia hilo. Rabbana la tuakhidhna in nasina au akhtana, ewe Allah usituadhibu tukifanya kwa kusahau au kwa bahati mbaya. Rabbana wala tahmil alaina isran kama hamaltahu ala alladhina min qablina, ewe Allah usitubebeshe mzigo kama uliowabebesha waliokuwa kabla yetu. Qad fa'altu, Allah anajibu hivyo. Rabbana wala tuhammilna ma la taqata lana bihi, Allah usitubebeshe ambayo hatuna ubavu nayo. Allah anasema qad fa'altu. Ndivyo ilivyokuja hadithi. Wa'fu anna waghfir lana warhamna anta maulana fansurna ala alqaumi alkafirin. Kwa hiyo hadithi hii tumeileta bilmunasaba tuone jinsi gani Allah alivyowafanyia takhfif umma wa Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam. Angalia mwanzo majukumu aliyokalifishwa na uzito alioupata, lakini Allah akaja kuwaondolea uzito huo subhanahu wa ta'ala. Min almasail allati nastafiduha min hadha alhadith jumlatan, katika masaili ambayo tunayastafidi kwenye hadithi hii kwa ujumla. Bwana Mtume aliposema inna Allaha tajawaza li an ummati alkhata'a wan nisyana wa mastukrihu alayhi, lazima tujue hicho kilichosamehewa kwenye bahati mbaya na kwenye kusahau na kwenye kile ulichokifanya kwa kutwezwa nguvu. Kilichosamehewa nini? Kwa sababu tukirudi kwenye ule mfano wa awali, unawinda, unimlenga mnyama, ukafyatua risasi, akapita binadamu, ile risasi ikamuua. Na hapa tunaambiwa umesamehewa.
Ulichosamehewa ni nini? Kwa sababu kuna vitu viwili hapa. Kuna roho ya mtu tayari imeshatoka, lakini tayari kuna madhambi pia unapata. Sasa unasamehewa dhimana ndo hamna kesi kwa sababu ni bahati mbaya, au unasamehewa kwa maana hakuna madhambi, hizi haki nyingine za kibinadamu ziko pale pale. Kipi kilichosamehewa? Qala alulama almutajawazu anhu alithmu la kullu ma yatarattab min alhukmi. Kilichosamehewa ni yale madhambi ambayo ulikuwa uandikiwe, sababu ukiua kwa maksudi unapata madhambi, lakini pia kuna hukumu ambayo inatakiwa isimamiwe na mtawala, ikiwa ni kisasi pamoja na yale ambayo yanaambatana katika aina za kuua, maksudi, bahati mbaya, mfano wa bahati mbaya. Kwa hiyo kinachosamehewa katika haya matatu ni yale madhambi, sio duda lote lile kwa ujumla kwamba umesamehewa. Ili tuelewane vizuri, naomba nitoe mifano. Yule ambaye amechelewesha swala, hakuswali kwa wakati wake, kwa kusahau kwa mfano, sawa sawa, au kwa kulala. Lakini tuje kwenye kusahau kwa sababu ndio kitu ambacho kimetajwa katika haya mambo matatu, al-khata wan-nisyan. Al-khata wan-nisyan. Sasa mtu ameshughulishwa na shughuli za kidunia hapa na pale, umefika muda wa swala amesahau, na haya yanatokea, alaysa kadhalik? Anakuja kukumbuka, subhanallah, muda wa swala wenyewe umeisha, umekaribia kuingia muda wa swala nyingine. Na Bwana Mtume anatuambia Allah ametusamehe yale tuliyoyafanya kwa kusahau. Je, hii maana yake ni kwamba ndio usiswali tena kwa sababu uliacha hiyo swala kwa kusahau? Baada ya kuwa umekumbuka, hutakiwi kuswali? Unatakiwa uswali. Sasa ulichosamehewa ni nini kama swala iko pale pale? Ulichosamehewa ni madhambi, kwa sababu lau utachelewesha swala kwa maksudi, unakumbuka huu ni muda wa swala, unatakiwa ukaswali, ukasema nitaswali baadaye kwa maksudi, wala kuna dharura kweli hiyo, baadaye unatakiwa uswali, lakini madhambi pia utayapata. Sawa sawa. Fawailul lilmusallin alladhina hum an salatihim sahun, wale ambao wameghafilika na sala zao, wanapuuza, hawajali nyakati na mida ya swala. Ndio maana amesema Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wa alihi wasallam, man nasiya salatan au nama anha, yoyote ambaye ataisahau swala au kapitwa na usingizi muda wa swala, falyusalli idha dhakaraha, aiswali hiyo swala pale atakapokumbuka. Wala kafarata laha illa dhalik, na wala hatakuwa na kafara nyingine, msamaha mwingine au jambo jingine la kufanya zaidi ya huko kuswali. Kwa maana huyu hana kesi, hana dhambi, kwa sababu kafanya hivyo kwa kusahau. Lau angefanya maksudi angekuwa na dhambi. Lakini kilichoondolewa, nukta yetu ya msingi, kilichoondolewa ni ile dhambi, sio kwamba swala nayo ndio hamna. Hapana, dhambi tu ndo hamna, kwa sababu una udhuru wa kisheria wa huwa an-nisyan. Turudi katika huu mfano wa kuua kwa bahati mbaya. Umekusudia kumpiga mnyama, ukampiga Muislamu ambaye ni maasumu dam, hapo kweli dhambi utakuwa huna inda Allah. Lakini zile hukumu nyingine za kisheria kama ni kutoa fidia au kafara, bado utakuwa unahusika. Na utaratibu katika sheria tumewekewa kwamba anayeua kwa maksudi kisasi, kama atasamehewa atatoa fidia. Anayeua kwa bahati mbaya naye atafanyiwa moja, mbili, tatu, wa hakadha. Kwa hiyo kile kilichosamehewa ni yale madhambi ambayo kama ingekuwa si kusahau, au kama ingekuwa si hiyo bahati mbaya, au kama ingekuwa si kukirihishwa, zaidi ya hayo mengine na madhambi pia mtu ingepata. Kwa hiyo hilo tunatakiwa tulielewe. Katika faida nyingine vile vile, al-khata'u wan-nisyan, bahati mbaya na kusahau.
Mtu akifanya kitu ambaye amekalifishwa shar'an, almukallafu shar'an, mtu ambaye anahesabiwa kwa amali zake, anapofanya kitu kwa bahati mbaya au kwa kusahau, hukumu inakhtalifiana kwa kukhtalifiana kwa kitendo au kauli yenyewe. Wanachuoni wamegawa katika mafungu manne. Mtu amefanya jambo kwa kusahau au kwa bahati mbaya, kuna hukumu za aina nne kwa utofauti wa hicho kitu chenyewe kilichofanywa. Aina ya kwanza, ikiwa hiyo bahati mbaya na kusahau imetokea katika kuliacha jambo la kisheria, jambo ambalo umeamrishwa, kama tulivyoeleza, huo wajibu haukudondoki, bali unatakiwa uudiriki na uufanye. Mtu ameacha jambo ambalo alitakiwa alifanye kwa kusahau au kwa kukosea, kwa maana kwa bahati mbaya, pale atakapokumbuka au atakapojua kwamba nilichokuwa nafanya si sahihi, ule wajibu unakuwa haujadondoka, bali anatakiwa audiriki ili aweze kuutekeleza. Mfano, mtu ametayammam kwa mchanga taban, kwa kusahau kwamba labda alikuwa msafiri, amesahau kwamba kwenye begi lake kuna maji ambayo yanamtosha kutawadha. Ametayammam vizuri, ameingia katika swala. Akiwa ndani ya swala akakumbuka kwamba mimi nimetayammam, mbona nina maji kwenye begi? Anatakiwa akate swala, na hapo itakuwa ndiyo mwisho wa tayammum yake, atawadhe ili arudie ile swala yake. Sema kwa sababu si nilisahau, nimeshatayammam mimi nasonga mbele tu. Hapana. Ndio maana tunarudi kwenye ule mfano wa aliyefunga akasahau kuwa amefunga, akala au akanywa. Anapokumbuka kwamba amefunga, anatakiwa aache hapo hapo. Sina nishaanza juisi yenyewe iko nusu glasi na nilikuwa nimesahau, si bora tu nimalizie? Hapana. Lakini turudi katika uhalisia wa mfano, yule ambaye amefanya jambo kwa bahati mbaya au kwa kusahau, jambo lenyewe likawa ni kuacha kitu kilichoamrishwa kisheria, pale atakapokumbuka au kuzinduka, sio kwamba huo wajibu unakuwa umeondoka. Hapana, bali anatakiwa audiriki na aufanye madamu muda wa kuudiriki upo. Katika yale yanayotokea, inawezekana ikawa mfano mzuri kwenye swala, kuna kusahau pia, ndio maana tumewekewa sujud as-sahwi. Umeswali rakaa ya kwanza ukasahau sijida ya pili, umesujudu sijida moja, umeinuka ukasimama moja kwa moja, umekuja kukumbuka umeshasimama, eh? Umeshasimama kwenye rakaa ngapi? Ya pili. Na ulichokiacha nini? Ni kusujudu sijida ya pili ili ukamilishe hiyo rakaa ya kwanza. Madamu umeacha kwa kusahau na umekumbuka baada ya kuwa umesimama, na kusujudu ni nguzo na kusimama ni nguzo, na bado hujawa mbali, unatakiwa urudi kwenye hiyo nguzo. Unaporomoka chini, unakaa kikao baina ya sijida mbili, alafu unasujudu sijida ya pili, alafu unasimama kuja kwenye rakaa ya ngapi? Rakaa ya pili. Tunaelewana, eh? Haitakuwa kwamba nilisahau kwa hiyo nimekumbuka hii ndio imeisha hii rakaa na hesabu. Hapana. Ijapokuwa hukumu iko tofauti, kama ulichokisahau si nguzo, kama ulichokisahau si nguzo na umeshaingia kwenye nguzo, hurudi kwenye lile ambalo si nguzo, bali utabaki kwenye nguzo, lakini utakuja kufidia kwa sijida mbili mwisho wa swala. Nguzo haitoshi sijida mbili, kama ulichoacha ni nguzo. Nguzo inasimamia rakaa nzima. Kwa hiyo ima utairudia kama upo karibu, au utarudia rakaa nzima. Mfano wa kurudia rakaa nzima, umesahau hiyo sijida ya pili, umesimama, soma suratul Fatiha, sura nyingine, umerukuu, umeinuka, unaenda kusujudu, ndio machale yakakucheza, ala, mbona Kama ya kwanza nilipiga moja, ndio kwenye sijida raka ya pili ndio unakumbuka kwamba ya kwanza mbona nilipiga moja, alafu ukawa na yakini kwamba kweli ilikuwa moja. Sasa baadhi ya watu kwa kujiongeza kuna mwingine anavunja ile swala yote, anajikunguta kwanza, anazifuta zile rakaa mbili, alafu anaanza takbiratul ihram, Allahu akbar. Hazifutiki hivyo kwamba ukitoa tu mikono ndio umefuta hivi, hapana. Ikiwa hivyo ndivyo tunaelewana kwenye huu mfano, umekuja kukumbuka huko kwenye rakaa ya pili kwenye sijida ndio unakumbuka kwamba rakaa ya kwanza uliacha sijida. Utaendelea na swala yako pale pale ulipo, unaendelea, lakini hii rakaa ya kwanza ambayo haikuwa na sijida ya pili ile inafutika. Kwa hiyo hiyo ya pili inakuwa ndio ya kwanza, sawa sawa. Hiyo ya pili inakuwa ndio ya kwanza. Ukitoka kabisa kabisa nje ya swala umekosea, na inawezekana kwa kutoka ukaswali rakaa nyingi zaidi, sababu labda umemaliza sijida ya pili kwenye rakaa ya pili ndio ukakumbuka kwamba rakaa ya kwanza nilisujudu moja, ukaona ubatilishe zote mbili, ukajitoa tu kwenye swala ukaanza tena takbiratul ihram. Ukiswali rakaa nne na ile moja iliyokamilika pia tunahesabu, zinakuwa ngapi? Zinakuwa tano. Kuna watu fulani waliswali swala ya Ijumaa walikuwa hawajakamilika 40 kwa madhehebu yale yanayoona Ijumaa mpaka watu wawe 40, na sio sahihi. Toa khutba wakaswali Ijumaa wamemaliza, akatokea mswali mmoja, jamani, mimi kumbukumbu yangu Ijumaa watu chini ya 40 sio sawa. Kwa hiyo tuswali adhuhuri. Watu wakakimu, ikaswaliwa adhuhuri. Adhuhuri raka ngapi? 4. Akatokea mwingine akasema hapana, kwa sababu tumechelewa sasa hivi, hawa waliopo washapita 40 hawa. Yaani huu mchakato wa kuswali ile Ijumaa ya chini ya 40 tukaswali tena adhuhuri mpaka tumemaliza, tukijitazama, jamani, sisi si zaidi ya 40 hapa, turudie khutba tuswali Ijumaa, maana tushakamilika. Ikarudiwa khutba watu wakaswali Ijumaa raka ngapi? Ukijumlisha tarawih hiyo raka 8. Ijumaa ya raka 8 mliona wapi? Kwa hiyo hazifutiki kirahisi hivyo. Ala kulli hal, kwa mfano huu ina maana umekumbuka kwenye rakaa ya pili, ile ya pili inakuwa ndiyo ya kwanza na ya kwanza ile inafutika. Na madamu umesahau, mwisho utakuja kusujudu sijda ya kusahau baada ya salamu. Sasa tujalie umeanza kuswali ukiwa mwenyewe, sawa sawa, alafu ikatokea mtu akakufanya imamu. Inaweza ikafika wakati huyu maamuma akamaliza rakaa, wewe imamu hujamaliza. Kuna mtu mmoja juzi kati aliuliza swali, inawezekana nikaeleweka vizuri. Tumeanza swala na imamu, maamuma hapa mbele wote ndio kina sisi wale. Imamu kapata dharura, hakuna anayeweza kushikilia swala. Anayeweza kumsaidia imamu kwa dharura aliyoipata akatoka kwenye swala, yuko nyuma na akachelewa kama rakaa mbili. Waliowahi jamaa wote hawa hakuna anayeweza kupita mbele akawa imamu. Kwa yule wa nyuma akasogea mpaka akapita huku mbele, lakini kapita kipindi ambacho mwanzo wa jamaa hawa walioanza hawa wako rakaa ya tatu na huyu imamu yuko rakaa ya kwanza maana ndo kaingia. Sasa anaswalisha watu kwa swala ya nani huyo? Swala yake au swala ya imamu alotoka? Sijui picha imeeleweka. Huyu atawaswalisha watu swala yake yeye, na hao watu wataswali swala ya imamu huyu kwa kuunganisha na imamu alianza naye. Kwa maana gani? Huyu atawapiga raka ya pili, si atakata yatu, na huku itakuwa ndio raka yao ya nne kwa mfano, watakaa naye tahiyatu. Huyu hatatoa salamu, huyu atasimama kwa ajili ya kumalizia raka zake mbili, na hawa huku nyuma hawatasimama, watamsubiri hapa kwenye tahiyatu. Atamaliza zake mbili, atakaa tahiyatu, akitoa salamu anatoa naye, kwa sababu isipokuwa hivyo lazima mmoja ataswali swala batili.
Ikiwa imamu atatoa salamu kwenye rakaa ya pili kuwajali hawa, yeye sala yake itakuwa batili, manake haijakamilika, hakuna dhuhuri ya rakaa mbili, si ndio? Na ikiwa imamu hatatoa salamu na ndio sahihi, ainuke kukamilisha rakaa zake, alafu maamuma nao wainuke, wataongeza rakaa mbili, zitakuwa rakaa sita. Hakuna dhuhuri ya rakaa sita, swala ya maamuma itakuwa batili. Kwa hiyo kila mtu anapima kiasi chake. Huyu aliyopita bado hajamaliza atasimama amalize. Walioko nyuma wamemaliza, watamsubiri imamu wao ashuke pale chini, watoe naye salamu. Yani mfano mzuri huu, mfano nimewapa watabu sana kutokea, ni muhali unatokea. Tayib, mfano mwingine mwepesi, tuko kwenye anisian na haya mengine. Tumeingia kuswali jamaa na imamu wetu, mashallah, raka ya kwanza, ya pili, ya tatu, ya nne. Baada ya imamu kukata yatu akasimama, tumemlamba subhanallah, hajatuelewa. Subhanallah, hamna kitu, kagoma huko huko juu, hataki kushuka. Subhanallah. Na sisi tuna yakini hii ya tano hii alosimama, si tushamaliza nne, lakini hii alosimama imamu ya tano, na imamu mwenyewe anaona hii ya nne. Sasa nani amfuate nani? Inma ju'ila al-imam liyutamma bihi. Naam, imam kawekwa ili afuatwe, lakini afuatwe kwenye makosa. Kwa hiyo kitakachofanyika, imamu aking'ang'ania huko juu, tutamwacha peke yake, sisi tutamsubiri hapa chini amalize hiyo rakaa yake, akitoa salamu tunatoa naye, alafu baadaye tutajadili, mbona umepiga tano? Atatueleza labda ile ya kwanza kulitokea kitu fulani ambacho kimeitengua, ambacho kwenu maamuma hakijatokea. Kwa hiyo madamu unajua imamu kazidisha, usimfuate. Lakini kuna wale waliochelewa nyuma, inawezekana hii rakaa ya tano imamu kwao ni rakaa ya tatu, wao watainuka naye, na akimaliza wao watasimama, na itakuwa ni rakaa sahihi kwao. Akimaliza imamu watasimama kumalizia hiyo ambayo inawapita. Tuko katika kipengele cha kwanza kwamba mtu inapotokea amefanya kitu kwa bahati mbaya au kwa kusahau, hukumu inakhtalifiana kwa kukhtalifiana kwa hicho ambacho kimesahaulika. Ikiwa kilichosahaulika ni kitu ambacho aniamrishwa akifanye, basi kule kusahau hakudondoshi ile amri. Atakapokumbuka anatakiwa akiwahi kama ni kitu cha kuwahika. Aina ya pili, ikiwa bahati mbaya na kusahau kumefanyika katika kitu ambacho hakutakiwa kukifanya, ni jambo ambalo limekatazwa, amefanya jambo ambalo limekatazwa kufanywa, lakini amelifanya kwa bahati mbaya au kwa kusahau, na amelifanya ile hali hajamdhuru mtu yoyote, wanasema huyu atakuwa amesamehewa wala hakuna kitu. Mfano, mtu kanywa pombe kwa kudhani kwamba ni kinywaji kisicho levya, huyu hafanyiwi hadi wala hafanyiwi taazir, madamu mazingira yanasapoti hiyo bahati mbaya yake, sawa sawa, au huko kusahau kwake. Pombe imechanganywa na Fanta kwa mbali, kiasi ya kwamba ukinywa wala huwezi kujua kwamba kuna nini, kuna pombe. Kwa hiyo umekunywa Fanta, ukiona hii ni Fanta tu, baadaye jamaa anakuambia tumekutilia kitu hapo, unajifanya wewe mgumu, hutaki kupiga ile safi, tumekutupia katoni hapo. Inawezekana ukapata kichefuchefu ukatapika, lakini min babil ithmi wewe huna madhambi, kwa sababu swala hili umelifanya khata'an, kwa bahati mbaya. Na hapa mazingira ya bahati mbaya kweli yanaonekana ni sahihi. Siku hizi watu bana, wataalamu, mtu anachukua chupa ya maji ya kunywa ile, anakamulia vitu vyake pale, ukiangalia hivi dhahiri ni maji, lakini mtu kang'ang'ania ile chupa, hata ukimwambia nisaidie, yuko radhi ya kupe hela ukanunue katoni nzima kuliko kuachia hii chupa. Hii chupa ina nini?
Sasa inawezekana mwenzako anapiga hivi, mko safarini, labda kaacha chupa lake kaenda kujisaidia, yeye ameweka habari zake, wewe unahisi ni maji ya kunywa haya, ukapiga ya kwanza, ya pili, hapo na maji kidogo machungu, au jamaa hajapiga mswaki. Kwa hiyo ukawa unatafuta mazingira, fikrani huna kwamba hii ni pombe. Sasa baadaye watu wanakuona kidogo umeanza kubadilika, kumbe ushapiga vitu. Hapa huna dhambi, sababu hiki kitu ulitakiwa ukiache, ni haramu kukifanya, lakini wewe ukakifanya khata'an au nisyana, kwa bahati mbaya au kwa kusahau. Kwa mfano huo, likitokea hilo, fala ithma alaika, wewe utakuwa huna madhambi. Aina ya tatu, ikiwa kitu kitafanyika kwa bahati mbaya au kwa kusahau, na ni kitu ambacho hukutakiwa kukifanya, ni kitu ambacho umeharamishiwa kukifanya, lakini zaidi ya hapo ni kitu ambacho kinaleta madhara, ima itakuwa umepoteza mali ya mtu au umemuathiri mtu, ile dhambi utakuwa huna, lakini dhamana inakuhusu. Sawa sawa, dhamana inakuhusu. Mfano, japokuwa mfano huu ni mgumu, mtu kamwambia mwanamke nimekupa talaka, akidhani kwamba anamtania, sio mke wake, mtani wake huyo, eh? Naona mwanamke amekuja kavaa niqabu nini. Kuna jamii zina utaratibu, unakuta sijui familia hii inawatania familia hii. Akamwambia mtani, mimi sikutaki tena, wewe sio mke wangu, nimekupa talaka kuanzia leo. Kumbe ni mke wake, wa huwa la yadri. Je, hii talaka itafanya kazi? Naam, talaka itafanya kazi. Talaka hiyo itafanya kazi. Taban, hakutakiwa kutoa talaka bila sababu. Kwa hiyo kutoa talaka kizembe kwa kudhani kwamba huyu si mke wake, labda alikuwa anatania, inawezekana akasamehewa kipengele hicho kwa sababu kafanya bahati mbaya, lakini ile athari ya talaka ipo. Mfano mwingine, unaendesha gari na mtu ameweka bidhaa zake labda karibu na barabara, sehemu ambayo inawezekana gari inaweza kupita bila kukanyaga hayo maeneo, lakini wewe ukapita ukadhani kwamba labda ni vikokoto kokoto tu vile, sio nyanya au sio vitunguu, kakanyaga. Kweli umeharibu mali ya mtu, na inawezekana mazingira yanaruhusu kwamba hii bahati mbaya, sio makusudi. Inawezekana kweli alidhania sio kitu fulani, bahati mbaya sawa, lakini nyanya za watu unatakiwa uzilipe. Haishi kwamba bahati mbaya wala tusameheane, lipa nyanya za watu. Labda mwenye nyanya sasa aamue kukusamehe, lakini wajibu wa kisheria, dhamana hii inakuhusu kwa sababu umeiharibu na umeiteketeza mali ya mtu. Aina ya nne ni pale bahati mbaya au kusahau panapofanyika kwenye kitu kilichoharamishwa na hicho kitu kinawajibisha adhabu. Ni kufanya kitu kilichoharamishwa na hicho kitu anayekifanya anatakiwa aadhibiwe. Kule kukosea, hiyo bahati mbaya, au kule kusahau ni shubha ambayo inaondoa hiyo adhabu. Nitoe mfano.
Bwana Mtume alayhi salatu wasalam anasema idra'ul hududa bishubhat, ondoeni adhabu pale panapokuwa na kosa ambalo ndani yake kuna utata, kuna shubha. Una mke wako ana pacha wake, wanafanana toka toke, alafu kwa bahati labda umemkaribisha shemeji yako ambaye ni pacha wa dada yako, yupo nyumbani kwako. Basi katika mazingira yako ya kawaida, wewe ukiingia nyumbani, kama ilivyo kwa mke na mume, inawezekana kuna vitu akafanya. Sasa labda umeingia nyumbani, kupita jikoni, unatafuta maji ya kunywa kwenye friji, ukamwona shemegi yuko jikoni, kakupa mgongo, ukahisi huyu atakuwa mke tu, sawa sawa. Ukafanya ule utani unaofanywa kati ya mke na mume. Baadaye ukaja kubaini kwa ala shemegi bwana, astaghfirullah wa atubu ilayh. Mfano umempiga hata busu, na busu lina taazir au mfano wake, au hata umemkumbatia, ukaja kubaini kwamba sie. Je, unatakiwa uadhibiwe? Umefanya kwa bahati mbaya kitu ambacho hukutakiwa kukifanya, na kweli mazingira yanaruhusu kwamba kuna bahati mbaya, na hiyo ndiyo ambayo inaitwa shubha au unaitwa utata. Wanachuoni mara nyingine wanataja mifano mikubwa, wanasema mtu amelala kabisa na mwanamke ambaye alidhani kuwa ni mke wake, lakini akaja kubaini kuwa si mke wake. Yeye kweli ana mke na amemkuta mwanamke kwenye kitanda chake ambacho anakuwa na mke wake. Mazingira yote yanaonyesha kwamba huyu nani ni mke, mpaka wanafanya tendo la ndoa ndio inakuja kubainika. Hapa kuna shubha, hii haitwi zinaa, ili huyu bwana asimamishiwe alhad. Katika hali ya kawaida ingesimamishiwa had, lakini kana mazingira yanaonyesha kwamba amelifanya hili kwa bahati mbaya, katika picha hii, hii bahati mbaya inaitwa nini? Shubha. Hapo hakuna had, hii inaitwa shubhatu nikah. Mfano mwingine ambao wanachuoni wanaotumia kwa yule ambaye atafanya kitu kwa bahati mbaya au kwa kusahau, na kitu hicho kimeharamishwa na kina adhabu, hiyo adhabu hatoadhibiwa kwa kuwa amefanya makosa pakiwa pana shubha. Waislamu tumeenda vitani tunapambana na maadui katika jamii ambayo tunahisi wote ni maadui. Kwa miongoni mwao palikuwa na mtu ambaye ni Muislamu mwenzetu, lakini madamu tulimkuta kule tukamdhania kwamba naye si Muislamu, tukamuua kwa maksudi. Ni maksudi ukidhani kwamba nani ni adui, kumbe si adui. Kwa hiyo kuna ile makusudi ya kuua, lakini kuna bahati mbaya kwa kuwa ulidhani ni adui na mazingira yanaruhusu udhanie hivyo, kumbe si adui. Hapo itakuwa hakuna kisasi. Tofauti na mtu kumuua Muislamu ambaye anajua ni Muislamu kwa makusudi, huyu na yeye anatakiwa auawe. Haya yaliyotangulia yanaonyesha kwamba aliyesahau anasamehewa anapokifanya kitu kwa kusahau, lakini yupo ambaye atadai kusahau na asisamehewe kwa huko kusahau. Wanasema aliyesahau ambaye anasamehewa kwa kusahau kwake ni yule ambaye amesahau kibinadamu, kusahau ambako si kwa kujitakia. Ama man tasabbaba fi dhalika, ama ambaye amesababisha mwenyewe kusahau, huyu hasamehewi kwa kusahau kwake. Kwa mfano, mtu amehifadhi Qur'an akapuuza kufanya mudhakara na murajaa mpaka akasahau, huyu ataadhibiwa kwa kuwa amejisahaulisha, kwa lugha nyingine. Au mfano, mtu ameona najisi katika nguo yake akajichelewesha kuisafisha nguo mpaka akasahau, akaswali kwa kusahau huko.
Wanasema huyu anatakiwa ilipe hiyo swala kwa kuwa akajisahaulisha. Madamu aliona nguo sio nadhifu, alitakiwa itahirishe ili ukifika muda wa swala asali nayo akiwa amesafisha. Muda umetaradadi mno, si vibaya tukiparaza kwa haraka haraka baadhi ya masala ambayo tuliyatanguliza. Mfano wa mtu kuchinja akasahau kusema bismillah. Baadhi ya wanachuoni wanasema hakuna ubaya madamu aliyechinja ni Muislam na lengo lake ilikuwa ni kusema bismillah, lakini akasahau kusema hiyo bismillah. Lakini wengine kama vile Abu Hanifa na Imamu Malik wakasema hapana, kwa sababu kusema bismillah ni masharti au ni sharti katika masharti ya kichinjwa kuwa halali. Hivyo ikiwa ataacha kwa makusudi, bila shaka kichinjwa hicho kitakuwa hakifai. Lakini yote kwa yote wanakhtalifiana katika makusudi na kusahau, au wanakhtalifiana katika makusudi lakini wanaafikiana ikiwa atafanya hivyo kwa kusahau, ukila dhabihatuhu, kwa hadithi hii ambayo tumeitaja katika mlango, rufi an ummati alkhata wan nisyan wa mastukrihu alayhi. Ikiwa mtu ataacha kusema bismillah katika kichinjwa kwa kusahau, as-sahih wallahu aalam ni kwamba kichinjwa chake kitakuwa ni halali. Mfano wa pili, yule ambaye amezungumza ndani ya swala kwa kusahau, je, swala yake inabatilika au swala yake itakuwa ni swala sahihi? Madhehebu ya Imamu Shafi alayhi rahmatullahi ta'ala wanasema swala yake haibatiliki kwa sababu mazungumzo yanayobatilisha swala ni yale mazungumzo yaliyokatazwa, na hayo hayakusanyi yule ambaye amezungumza kwa kusahau. Ina maana mazungumzo yaliyokatazwa ni mazungumzo ya makusudi, lakini mpaka mtu asahau kwamba yuko ndani ya swala, nafikiri ni shughuli nyingine, sijui kama hiyo swala yenyewe itasihi. Yule ambaye amefunga akasahau kuwa amefunga akafanya tendo la ndoa, baadhi ya wanachuoni wanasema huyu naye pia atakuwa amesahau na ataingia kwenye hii ofa, lakini wengi wanakataa hilo, wanasema kwa sababu tendo la ndoa ni swala ambalo linahitajia maandalizi ya muda pamoja na kuvuta hisia. Wallahu ta'ala a'lam. Tuje katika mfano wa mwisho ambao tuliutaja, mtu amekirihishwa kumuua mwingine au kuzini na mwingine. Je, kule kukirihishwa na kutezwa nguvu, akifanya hiyo dhambi hatapata madhambi? Baadhi ya wanachuoni wanasema hapana, dhambi ya kuzini hata ukikirihishwa ni lazima upate hisia ndio uweze kuzini, na dhambi ya kuua ili wewe ubaki salama, ukirihishwa utakavyokirihishwa haifai kufanya hivyo, kwa sababu unamuua mwenzako ili ubaki wewe, na yeye hana, au wewe huna haki ya kuishi ambayo yeye hana. Ikiwa wewe ndio uliingia katika mtihani kwamba muue fulani ili uishi, na huyo fulani hahusiki, kufa wewe ili fulani abaki kuwa hai. Kwa sababu kwa nini unamuua fulani ili wewe uishi? Wewe una haki zaidi ya kuishi kuliko yeye? La, kama yeye ana haki ya kufa basi afe. Lakini katika hili wanasema wanachuoni, bora ufe wewe kuliko kumtoa muhanga mwenzako ambaye hana kwa kweli haki ya kufa. Masail ni mengi katika hadithi hii, lakini muda umetaraddad, tutosheke na haya machache ambayo tumeyadhukuru. Hadithi kwa ujumla fi raf'i al-haraj fi al-Islam inazungumzia wepesi tuliopewa katika Uislamu na uzito tulioondolewa, uzito ambao labda baadhi ya wale waliotangulia katika wafuasi wa mitume walikuwa nao kwenye mambo kadha wa kadha. An Ibn Abbas radhiyallahu anhuma, inasimuliwa na Abdullah ibn Abbas radhi za Allah zimfikie, anna Rasulullah sallallahu alayhi wa alihi wasallam qala, kuwa mtume wa Allah amesema, inna Allah tajawaza li an ummati, hakika Allah ameusamehe kwa ajili yangu umma wangu, alkhata, yale walioyafanya kwa bahati mbaya, wanisyan, na yale walioyafanya kwa kusahau, wa mastukrihu alayhi, na yale walioyafanya kwa kukirihishwa, bimaana kwa kutezwa nguvu Na kulazimishwa. Hadithun hasanun, hadithi hii ni nzuri. Rawahu Ibn Majah, anaipokea Ibn Majah na wal Baihaqi na al-Imam al-Baihaqi wa ghairuhuma, pamoja na wengine. Leo hapa tuwe tumefika tamati kwenye majlisi yetu. Majlisi ijayo insha Allahu taala tutaanza hadithi ya 40. Tumeeleza kwamba kitabu hiki al-Arba'in an-Nawawiyya kina hadithi ya 42 ndio ukamilifu wake, hadithi 42, lakini Al-Hafidh Ibn Rajab Al-Hanbali alayhi rahmatullahi ta'ala ameziongeza mpaka zikafika hadithi 50. Kwa hiyo tutakapomaliza hadithi ya 42 itakuwa tumemaliza kitabu cha Al-Arba'ina An-Nawawiyya. Lakini katika mlango wa ziada ya faida si vibaya tukahamia kwenye zile hadithi 8 alizoziongeza Al-Hafidh Ibn Rajab Al-Hanbali, tukawa tumekamilisha hadithi 50. Na hivyo nafikiri ndivyo tutakavyofanya. Baada ya kumaliza hizi 42 tutakwenda kwenye zile 8 ili tuwe tumekamilisha kwa hawa walioishia 42 na kwa huyo ambaye amezifikisha 50. Hadha wallahu ta'ala a'lam wa ala wa ahkam. Subhanakallahumma bihamdik, ashhadu an la ilaha illa ant, astaghfiruka wa atubu ilaik, wa jazakumullahu khairan.